Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Leo tukiwa na muhadhara utakaoongozwa na Fadilatu Sheikh Abu Hamza hafidhahullah, ambaye yeye kwetu sasa ndiye mzee wetu katika dawa, murabbi, mlezi wetu, mshauri wetu, anayetupa miongozo kwenye mambo mengi. Walillahi alhamdu wal minna. Katika wale wazee maduat tunavyoona kwa upande huu wetu, yeye ndiye aliyebaki mzee wetu katika kutuongoza katika dawa. Alhamdulillah, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ile hiba ya somo la tarbia. Kwa hivyo ni mshauri wa yoyote kwenye somo hili, ama naweza kusema kwenye fani hii. Alhamdulillah, mashekhe wote kila mmoja tumemkurubisha na tukamsikia. Ikiwa leo ndiyo muhadhara wake, tukianza doria ya pili hakurubishwi mtu, kila mmoja atakuja kukaa kwenye meza. Kwa hivyo kama ile desturi yetu kukaa kwa utulivu kulipokea somo, na leo tukae kwa utulivu nikijua ya kwamba tutaandika faida nyingi sana biidhnillahi alkarim. Na kama jana tulivyowaombea mashekhe zetu ambao walikuwa wakikaa kwenye meza hii, leo tunakaa sisi tukiwakilisha, na hawa ambao wako hai tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu awape afya na siha katika kulipeleka gurudumu hili la da'wa. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Sheikh Abu Hamza, fadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa man iktafa athara ila yawmiddin, amma ba'd. Wazee wangu na ndugu zangu na watoto wangu, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kuingia kwenye mada, ningependa tuwaombee wale wenzetu ambao walikuwa ni maratibu kwenye msikiti huu, leo hatunao. Wengi tu ukiangalia upande huu kuna mapungufu mengi. Kuna watu walikuwa hawakosekani kwenye darasa hii, lakini leo tukiwakumbuka hawa tunasema Mungu awarahamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awaweke pema, awatanganye na wema, awasamehe madhambi yao, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnu al-khatima. Lakini katika kulikumbuka hili, mimi na wewe, Mwenyezi Mungu ametupa fursa. Ametupa fursa ya kupata Ramadhani nyingine. Kwa hivyo hii fursa tuliyopewa, wenzetu wakanyimwa, sisi tukapewa, yataka hii fursa tuitumie vizuri. Na hizi kama alivyotutajia Mwenyezi Mungu ni ayama maaduda, siku za kuhisabika, siku za kuhisabika, kasira, siku fupi. Haifai mtu kupoteza hata dakika moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kuzidisha kufanya khairi. Natumia lugha ya kuzidisha kufanya khairi, nafikiri utakuwa umenielewa, kwa sababu Muislamu haanzi khairi, haanzi ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu Miezi yake yote atakana awe ni mtu uko katika ibada, katika miezi yake yote awe anafanya khairi, lakini kwenye mausimu wa khairi huzidisha mtu kufanya khairi. Hii ndio lugha yataka ifahamike. Mada ambayo mimi nitaizungumzia ni sisi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu au tukikithirisha kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni mambo gani yataka sisi tuwe nayo katika hisia zetu? Ni mambo gani? Haya ndio, hizi ndizo eneo ambazo tutazigusia. Yaani kusoma Qur'ani iko tilawa, kusoma tu tilawa, kuna kuhifadhi Qur'ani, kuna kuifahamu Qur'ani, kuna kuizingatia Qur'ani, kuna kuitumia Qur'ani katika maisha. Na hizi step tano hizi, tilawa, hifdh na faham na tadabbur na amalu bi, mimi nasema hizi ndizo step ya mwanadamu yoyote akitaka kufaulu katika dunia hii. Ukienda siku hizi kuna ma-conference makubwa makubwa yafanywa ulimwenguni. Success, yani wewe ukitaka kufaulu ufanye nini? Ukitaka kufaulu chukua hizi hatua tano. Isome Qur'ani, haki ya kuisoma, na hifadhi kiasi cha uwezo wa akili yako Mwenyezi Mungu alikupa, na uifahamu maana yake. Ukisoma uwe wajua maana yake, na uwe ni mtu mwenye kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atueleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kumwambia mtume wake, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, kitabu tumekuteremshia wewe chenye baraka, liyadabbaru ayati, ili waweze kuzingatia, kuzifikiria zile aya za Qur'ani, waliyatadhakkara ulul albab, na wenye akili wapate mauidha katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukishika msahafu kusoma, yataka usome ukitafuta kitu gani? Usome kwa malengo gani? Sababu siku zote mtu akiwa na malengo katika kufanya jambo lake lolote, akiwa na malengo hufaulu. Na mtu akifanya jambo akawa hana malengo ya wazi, hafaulu mtu yule. Na ndio utaona Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, na huu ni wasia kwa vijana ambao wako katika wana smartphone na nini. Qur'ani hupatikana angalau kama ni mwezi wa Ramadhani mtu akahitimisha angalau mara moja, which kwangu mimi si sawa hivyo wewe kuhitimisha Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani mara moja, hasa ukiitwa wewe ni talib ilm, haifai kabisa kuhitimisha Qur'ani mara moja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yataka upate mara nyingi utakazoziweza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini hakuna mtu amefikiria kuhitimisha sunna siku moja, angalau kuzipitia tu. Lakini Sheikh Saleh bin Ahmad Shami ameandika kitabu Maalim Sunna Nabawiya, na uzuri wake amekiweka katika net. Na wengi wenu mna smartphone, ukiingia ukiandika Maalim Sunna Nabawiya utakipata hiki kitabu. Nilikuwa na wanasihi tulab ilm, at least upitie zile hadithi 3921 kwa kuondoshwa mukarrar. Yani huyu shekhe alivyofanya, wanazuoni wa hadithi moja waweza wakaitaja zaidi ya mara moja, kwa sababu angalia istimbati za kifikhi. Hadithi hii ni dalili ya nini? Hadithi hii ni dalili ya nini? Hadithi hii ni dalili ya nini?
Akaitaja hadithi moja Imamu Bukhari mara 5. Sasa ukiziangalia kwa namba utaziona ni nyingi sana, lakini ukiziondosha mukarrar na ukiziondosha ambazo zafanana, hadithi zenye kufanana, zabaki 3921. Sasa tulabi ilm ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wakisema tulabi ilmu wenyewe wanajijua kina nani, yataka wawe na time wapitie hizi hadithi angalau mara moja nazo, kama vile unavyosoma Qur'ani upitie na hizi hadithi nazo zote uzipitie, uzipitie kupata baraka, uzipitie kupata mwongozo wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Hii ni mujarrad tanbihi kwa tulabi ilmu. Turudi pale, sisi twaisoma Qur'ani kutafuta nini ndani yake? Twaisoma Qur'ani kwa sababu ya kupata ilmu iliyo bora kabisa. Maal asaf, wengi wa Waislamu hawaisomi Qur'ani kwa kupata ilmu. Yani hasomi mtu kwa kufanya istimbat, aya hii ina ahkami gani, aya hii inampa mwongozo aina gani, ili aweze kuutumia, kwa sababu hiki kitabu ni nidhamu ya maisha ya Muislamu. Ndio Bi Aisha radhiallahu anha wa arda alipoulizwa kuhusu Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa vipi, asema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia zake ni Qurani. Kwa hivyo Mtume alikuwa ni Qurani hai inatembea. Hivyo hivyo ndivyo inavyotakikana kila Muislamu awe ni Qurani hai inatembea. Unapotembea mtu akikuona ajua huyu ni mfuasi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kwa tabia zake, kwa lugha yake, kwa muamala wake, kwa kila kitu chake. Kwa hivyo twaisoma Qurani kwa kupata ilmu. Unaposoma Qurani ataka utie nia kwamba wewe waisoma ile Qurani, katika malengo yako ni kupata ilmu kutokana na ile Qurani. Twaisoma Qurani kupata hidaya, hidayatul irshad, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu amekupa taufiki ukaushika ule msahafu. Wajua sio yote anayoshika msahafu ila alopata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapoushika kuusoma unatafuta na hidaya, muongozo ndani ya ile Qur'an, watafuta muongozo. Na lau tungekuwa tukisoma Qur'ani twaisoma hivyo, then hatungekuwa madhalili sisi, tungekuwa si madhalili. Kwa kama tulikuwa twaisoma Qur'ani hivyo, yani tukisoma Qur'ani twatafuta muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuongoza kivipi katika ulimwengu huu, watu wote wangekuwa katika siratan mustaqima, katika njia iliyonyoka kabisa. Unaposoma Qur'ani huwa wewe unafanyia munajatullahi Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe Mungu anakuzungumzia direct katika Qur'ani. Zile aya za Qur'ani zinakuzungumzia wewe. Wewe unapozisoma ataka uzisome kwamba Mwenyezi Mungu anaambia mimi haya maneno. Usisome aya ya Qur'ani kisha ukazunguka ukawaangalia wengine kama kwamba wewe huhusiki. Yale makatazo ukiyapitia ukaona kwamba kama sio wewe ulioambiwa. Kila amri unaipitia na kila katazo unaolipitia ujue kwamba Mwenyezi Mungu akukusudia wewe. Kwa hivyo isome Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu azungumza na wewe. Tunaisoma Qur'ani kututoa katika giza la shirki Na kutupeleka katika mwangaza wa tauhidi. Yani wewe ukisoma Qur'ani usome na concept kwamba huku mimi kukisoma hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu, lengo langu nitoke katika giza la shirki. Sababu mwanadamu akiwa ana aklia za kishirki, subhanallah, yani ile akili yake huwa haifanyi kazi. Ndio Mwenyezi Mungu akaisifu, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa sana, kwa sababu ni dhulma ya mwanadamu kujidhulumu nafsi yake anapomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukisoma Qur'ani, twasoma Qur'ani itutoe katika lile giza la shirki ili tupeleke katika mwangaza, katika nuru ya imani na tauhid. Na thuluthi ya Qur'ani inazungumzia tauhid. Bal baadhi ya ulamai wasema si thuluthi, ile thuluthi ni sarih. Thuluth ni sarih, ni aya zazungumzia direct, ani'budu llaha ma lakum min ilahin ghairu, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hamna Mungu mwingine ambaye yastahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inazungumza direct thuluth moja ya Qur'ani. Lakini wanazuoni wengine wasema kwamba Qur'ani yote asili yake imekuja kuthibitisha masala ya tauhidi kwa mwanadamu. Kwa hivyo kuna direct, kuna na indirect. Direct ni thuluthi yake, maanake inazungumza sarahatan, na indirect ukiisoma zile aya nyingine, kiwa inakuamrisha jambo lolote ndani yake, katika wewe kuifuata ile amri ile, katika wewe kuifuata ile amri, ndani yake kuna tauhidi. Kivipi? Kwa sababu ingekuwa wewe hukumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukumwamini Mwenyezi Mungu, hungeitekeleza ile amri. Mpaka ulipokwenda kuitekeleza ni waitekeleza ile amri kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ndani yake kuna tauhidi tena imejificha. Ile amali yako mwenyewe haitakabaliwi kama haina tauhidi hiyo. Yani pale unapotekeleza ile ibada yenyewe yoyote unayoitekeleza, kama haina hii tauhidi fiche ya ndani kwamba mimi nafanya hizi amali kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, simfanyii mtu mwingine, sifanye riaan, sifanye sum'a, sifanye visababu vyote vingine, nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna tauhid. Tunasoma Qur'ani ikiwa ndiyo ilaji, dawa kubwa ya nyoyo zetu. Unasoma Qur'ani kwa ile Qur'ani iwe ni ilaji, ni dawa. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa. Shifaa ya nini? Ya maradhi ya ndani ambayo haya ndiyo yameleta kwetu sisi atamatul kubra, yani matatizo mengi tulionayo katika mujtamai wetu yazunguka katika magonjwa yaliyoko ndani ya nyoyo zetu. Sasa tukisoma Qur'ani, twasoma Qur'ani kufanyia dawa nyoyo zetu. Mzee mmoja hakimu alitaka kumuonesha yeye saa zote anasoma Qur'ani. Sasa mtoto wake akawa amuuliza swali, baba, nakuona saa zote wasoma Qur'ani. Akaenda akampa kikapu cha makaa ambacho kimetiliwa makaa. Huwa kina nini kikapu? Kikiwa mtu amebebea makaa kitakuwa kina nini ndani? Weusi, sio? Kitakuwa ni keusi. Akamwambia, nenda kateke maji kwa hiki kikapu, nenda kateke maji kule utie kwenye lile jabia. Akaenda mara ya kwanza maji hayafiki, Atukua kwa kikapu maji mpaka kifika kwenye jabia maji yamemalizika, arudi tena. Babake anamwambia mpaka jabia lijae lile. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Baba angalia kile kikapu, ule uchafu unatoka kiasi gani. Mpaka mara ya 20 anambia baba, hakitukui maji hiki. Akamwambia njoo sasa. Hakiangalia kiko kikapu kina nini sasa? Nilipokukupa kilikuwa cheusi, sasa kiko vipi? Ambia kimekuwa safi. Ambia basi hiyo ndio kazi ya Qur'ani inaofanya kwenye nyoyo zetu tunapoisoma sana. Wewe ukisoma sana Qur'ani, moyo wako utasafika. Utasafika na hasad, utasafika na fitna, utasalimika na dhana mbaya, utasafisha akhlaki zako na muamala wako. Kwa hivyo twaisoma Qur'ani kusafisha magonjwa yaliyoko ndani ya nyoyo zetu. Hili ni lengo yataka mtu awe nalo, kwamba mimi nasoma Qur'ani kufanyia ilaji moyo wangu. Na wale ambao wanasoma sana Qur'ani wanajua vipi Mwenyezi Mungu anawapa utulivu wa nyoyo zao, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatoa yale magonjwa ya ndani ya nyoyo zao. Hawana hasadi, hawana dhana mbaya, hawapendi fitna, muamala wao kutaamaliana na watu muamala mzuri. Tunaisoma Qur'ani kutoka katika ghafla. Anaisoma Qur'ani anatoka, hawi miongoni mwa ghafilin, watu walioghafilika na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twaisoma Qur'ani, katika malengo ya kuisoma Qur'ani ni kujitoa katika kundi la watu walioghafilika na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake, walioghafilika na neema alioandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya hisabu na malipo, walioghafilika na kuona kwamba dunia ndio kila kitu kwao. Kila unayemuuliza hukwambia yuenda mbio, lakini muulize nani amefika. Dasturi tukitoa watu wawili hapa, mmoja tukamwambia wewe nenda taratibu, na mmoja tukamwambia wewe nenda mbio, atakayefika mapema nani? Eh? Yule kwenda mbio, sio? Lakini mbona mwenda mbio za dunia na kila ulizaye huambia tuko mbioni? Yaani ukimuuliza mtu hata hana time ya kukujibu. Yeye kule kukujibu mwenyewe akujibu, na huku yuko kwenye hizo mbio. Mbona hatufiki? Waman a'rada an dhikri, mwenye kufanya i'radh na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, si kwamba hamiliki, ana maisha ya dhiki kwa sababu ya kufanya i'radhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi twenda mbio hatufiki, na hata yule ambaye amemiliki, pengine huenda wewe mlala hoi ukawa you are better life than him. Huenda wewe mlala hoi ambaye wewe wajiita mlala hoi ukawa waishi maisha mazuri kushinda yule mwenye nazo. Na ukitaka kujua wenye nazo hawana maisha mazuri, jaribu siku moja uende ukakae na mtu mwenye nazo, umsikie lugha zake anaozungumza lugha gani. Kwanza hajui kitu cha kusema alhamdulillah. Ye saa zote alia mambo magumu, mambo magumu, mpaka Mungu ameyafanya magumu kikweli. Maana tulikuwa tukijiombea mambo yawe magumu, Mwenyezi Mungu sasa ndio yamekuwa magumu. Lakini huko nyuma hayakuwa magumu. Lakini watu kwamba ni watu ghafilu an kitabillah, wameghafilika na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wewe ukighafilika na kitabu cha Mwenyezi Mungu huwezi kuishi maisha mazuri, huwezi kabisa kuishi maisha mazuri. Kwa hivyo tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu sisi kutoka katika kundi la watu waloghafilika na kutoka katika kundi lenye dhiki katika maisha. Wewe jaribu ujiwekee uradi wa kusoma Qur'ani kwa wingi, kisha ujipime siku moja kimakusudi usisome siku moja tu, yani uache siku moja usisome, utahisi athari mbaya katika nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ushazoea, ile nafsi yako ishazoea utulivu. Sababu tunaposoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani ndio afdalu dhikr, ni bora ya dhikri ni Qur'ani. Kwa hivyo tunaposoma sana Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa kusoma, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na njia bora ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kusoma kitabu chake Qur'ani. Tunasoma Qur'ani imtithalan li amri Llahi Subhanahu wa Ta'ala, warattilil Qur'ana tartila. Tunasoma Qur'ani kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yatlunahu haqqa tilawati, wenye kukisoma haki ya kukisoma. Yaani Muislamu hafai kujifanya ana mashughuli, hana time na kitabu cha Mwenyezi Mungu, hafai kabisa. Na wengi wetu leo ni siku ya saba, sio saba kwa sita, tusiwanyime haki na wale wengine, potela mbali shauri zao. Lakini leo utauliza swali, ni wangapi katika hapa mlioko, mtu najijibu yeye mwenyewe kwenye moyo wake, sitaki mtu anijibu mimi, yeye mwenyewe ajibu kwa moyo wake. Ni wangapi wamehitimisha Qur'ani mpaka hivi leo? Ni wangapi? Mtu najijibu yeye mwenyewe kwenye moyo wake. Wakati wema waliotangulia walikuwa mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani kila siku ahitimisha Qur'ani. Ukimsoma Imamu Shafi, ukimsoma Imamu Ahmad, ukimsoma Imamu Malik, ukiwasoma wale as-salaf ridwanullahi ta'ala alaihim, wote utaona usiku mmoja mtu anahitimisha Qur'ani. Mimi sitaki ufike huko, pengine huko hupawezi, lakini angalau kila siku tatu, na kuhitimisha kila siku tatu haina uzito. Wewe ukiamka alfajiri mapema, wakati unapoamka kula daku, usirudi tena kulala, soma mpaka wakati wa kwenda usali na alfajiri, umalize alfajiri, uendelee baada adhkaru sabah, uendelee kusoma mpaka kwenda kuendeza kwa kibaruani. Katika siku tatu utamaliza Qur'ani yote, tena kwa uzuri kabisa. Lakini ni wangapi wanao ile ruhu tanafus katika mausimu wa khairi, na wao kuona mimi mpaka Ramadhani ikimalizika nitakuwa nimehitimisha Qur'ani mara kadhaa. Wacha hawa awami nas, hata tulab ilm, hata tulab ilm, wacha hawa awami nas, hata tulabi ilmi leo utaona wana upungufu mkubwa sana katika kupatiliza mausimu wa khair. Na hakika hii katika ta'dhim, kuiadhimisha Qur'ani na kuadhimisha huu mausimu wa khairi, kwa sababu ni ayama maaduda kama tulivyosema, zitapita. Kwa hivyo yataka tukithirishe sisi kusoma Qur'ani, lakini wakati tunapoisoma Qur'ani, haya malengo yote yatakayawe kwenye akili zetu, sababu haya malengo yatakusaidia Kukupa motisha ya wewe kusoma Qur'ani. Twaisoma Qur'ani kwa sababu Qur'ani itakuja kuwa mwombezi siku ya Kiyama kwa wale watu ambao walikuwa wakiisoma. Itakuja kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imwambia ya Rab, nilimwatisha usingizi na raha zake akawa ananisoma, kwa hivyo namuombea leo. Yaani upate shafaa, kuombewa siku ya hisab, uingie katika neema, na Qur'ani ndio itakaofanya kazi hiyo. Itakuja kufanyia shafaa, si kufanyia shafaa tu, bal utaambiwa usome, na kila ukisoma upande daraja katika pepo, ufike daraja za juu kwa kusoma Qur'ani. Twasoma Qur'ani kwa kufuata mwenendo na wasia wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Wewe ukisoma Qur'ani, yataka usome Qur'ani ittiba'an, kwamba wewe wafuata, wafanya vile alivyo. Na hizi zote ni nia yataka uwe nazo, kwa sababu hizi kiasi ya mambo haya wewe kustahdhir katika moyo wako kuna ajr. Haya yote hizi ni taaddud niyat. Wajua kuna mtu aweza kufanya amali akalipwa thawabu moja tu kwa ile amali aliyofanya, lakini kuna mtu aweza kufanya amali kwa nia nyingi na akalipwa kwa zile nia zake. Sasa mtu atakayesoma asoma Qur'ani kwa ajili ya kupata ilmu na hidaya na munajatullah na istishfa na khuruju min adh-dhulumat na ilajul qalb na khuruju min al-ghafla na ittibai amrillah, na kusoma kwamba Qur'ani itakuja kuwa imuombee na kufuata wasia wa Mtume. Na mwingine naye asoma Qur'ani tu, kweli katika malipo atakuwa sawa hawa? Shatana baina hadha wa dhaka, mbali mbali kabisa. Sababu huyu amesoma Qur'ani na ule moyo wake upo kwenye ile Qur'ani yenyewe, aiangalia Qur'ani kwa jawanibi zote hizi. Kwa hivyo Qur'ani yafanya kazi ndani ya nafsi yake na akili yake ayafikiria yote haya. Twasoma Qur'ani kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ni malengo ya mtu anaposoma Qur'ani ataka awe nayo katika moyo wake. Sasa mimi nasoma Qur'ani taqarruban ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twasoma Qur'ani ituepushe na moto wa Jahannam. Sababu ukisoma Qur'ani na ukaizingatia sana, kwa unafikiria yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unayoyasoma, yatakufanya wewe kufuata siratan mustaqima, njia iliyonyoka. Kwa hivyo utajiepusha na moto wa Jahannam. Twaisoma Qur'ani iwe ni hujja yetu sisi yaum alqiyama. Alquranu hujjatun laka au alaik. Sasa wewe waisoma Qur'ani iwe ni hujja yako siku ya Kiyama. Twaisoma Qur'ani kufanyia dawa nafsi zetu. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Sasa concept hii nataka kila mmoja wetu aitukue anapofungua msahafu, aufungue msahafu kwa nia zote hizi. Yaani aufungue msahafu akisoma, asome kwa ajili ya mambo haya yote, ili kupatikane mabadiliko katika maisha yetu, na mabadiliko hayo yakipatikana, tutatoka katika madhila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atanyanyua zile hali zetu kwa sisi kuwa na ihtimam na kusoma kitabu chake Subhanahu wa Ta'ala. Tuisome Qur'ani kukuza mahaba yetu ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe wasoma Qur'ani, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, alladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini wampenda sana Mwenyezi Mungu. Sasa ukiwa wampenda sana Mwenyezi Mungu, ni maana maneno yake utafanyaje? Utayapenda sana. Tusome Qur'ani kukuza mapenzi yetu ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisoma Qur'ani kihivi huchoki wewe kuisoma Qur'ani, kwa sababu wewe wasoma maneno ya unayempenda. Wewe angalia tu haya mahaba ya kibinadamu tu ya kikawaida tu. Ukiwa kuna mtu unampenda, ukizungumza mara ushatolea ushahidi maneno yake kama alivyosema fulani. Kwa nini? Kwa sababu wewe unampenda yule mtu, utasikia atolea ushahidi kwa maneno yake, pengine umuigize. Mimi huona Bahero na kwenda Matondoni kule, kahudhuria khutba ya Ijumaa, kamwona Bahero kwenye mimbar. Yani vile alivyompenda Sheikh Bahero, anavozungumza, anavoinua ishara ya mikono yake, sauti yake, wewe utasema lao ingekuwa kuna pazia sioni zile sura zake, ingesema Bahero atoa khutba. Sasa angalia mwanadamu akimpenda mtu aweza kufikia kiwango hiko cha kumuiga. Sasa wewe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha huna alaka na kitabu chake, vipi? Au wewe unachoka ukishika kitabu Qur'ani dakika moja mbili ushaiweka? Haiwezekani. Twaisoma Qur'ani kukuza mapenzi yetu ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twaisoma Qur'ani kufanya ile sila, mafungamano yetu na Mwenyezi Mungu yawe ni mafungamano makubwa. Ladha yetu ni tunapokuwa pamoja na Qur'ani, yani nataladhadh bitilawati alquran. Na ibada zote tukizifanya haifikii ibada kuwa na athari kwa mwanadamu mpaka iwe ile ibada ina ladha fulani ndani yake. Ndio utaona Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi amwambia Bilal, qimu swala arihna ya Bilal, yani kimu swala, tuingie katika swala tuepate raha. Yani sio kama sisi shekhe lepua lepua twataka kwenda sisi, make sisi lau imamu atarefusha ile swala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ataikiwa kikao. Shekhe, kwani ukisoma sura fupi fupi swala haisihi? Kwa mmoja amwendea imamu siku alfajiri, ye siku zote haswali alfajiri pale, siku hiyo akatokea kaswali alfajiri. Sasa sunna katika salatu alfajiri ni kusoma urefu urefu kiasi wa wale maamuma vile walivyo. Ilipomalizika akamwendea imamu yule, akamwambia shekhe, soma sura ndefu sana. Akamwambia, hivi ndivyo alivyofundisha Mtume. Asa kwani kama ulisoma inna atainaka haingelisihi sala? Kama ulisoma inna atainaka sala haingesihi? Lakamwambia si masala ya kusihi na kutosihi, hapa masala ya itibaa, kufuata. Hivi nilivyofanya ndivyo alivyofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, si masala ya kusihi na kutosihi. Hata ukimaliza surat al-Fatiha, ukimaliza surat al-Fatiha tu ukarukuu ukasujudu, sala itakuwa itabatilika? Haibatiliki.
Suratul Fatiha ndio lazima uisome. Kwa la, si masala hayo, ni masala ya kufuata. Na sasa Muislamu anapokuwa ile imani yake, mafungamano yake yamekuwa ni mazuri na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiingia katika ibada yoyote hataki imalizike. Akiingia katika ile ibada hataki ile ibada imalizike. Kwa nini? Kwa sababu apata utulivu kwenye moyo wake. Sasa wewe sasa unaposhika kitabu cha Mwenyezi Mungu kukisoma, kwa sababu ina athari mzuri katika nafsi yako, hutaki umalize kule kuisoma Qur'ani. Au akisoma mtu mwingine hutaki amalize kuisoma, wapenda kuisikia kwa mtu mwingine, kama vile alivyokisema Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, mimi hupenda kuisikia kwa mtu mwingine. Mtume alikuwa akiwaambia baadhi ya masahaba wake wasome Qur'ani ili amsikie mwingine anasoma, amsikilize. Haya ni maneno yamepokewa katika hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Mwenye kuambiwa vile aambia nikusomee wewe na wewe umeteremshiwa Qur'ani, ambia ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda kuisikia ikisoma na mtu mwingine. Kwa hivyo ukiisoma wewe hutaki kumaliza, hutaki kuuacha msahafu. Ukimsikia mtu mwingine yuwasoma hutaki amalize kuisoma, wataka uendelee kumsikiliza. Twaisoma Qur'ani kurakibisha janibi muhimu katika jawanibi za maisha yetu. Nani atakayejua janibi hii? Huu ni mtihani mdogo, nitawaachia ninyi pasina Sheikh Bahero. Twaisoma Qur'ani kuirakibisha janibi muhimu sana katika maisha yetu. Janibu gani hiyo? Sehemu gani? Baada zile zote nilizozitaja, janibu gani? Janib al-akhlaq. Ahsant, janib al-akhlaq, janib al-akhlaq. Twasoma Qur'ani kujirakibisha akhlaqi zetu, na leo akhlaqi ni janga katika umma, janga ni azma, azmatul akhlaq katika umma. Kuna janga, na janga kubwa si la corona, ni janga la akhlaq ndani ya majumba yetu, ndani ya misikiti yetu, ndani ya taasisi zetu, sehemu za kazi zetu, sisi na majirani zetu, hizi sehemu zote hizi, tatizo kubwa ni la akhlaq. Akhlaq. Na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi atuambia yeye ametumilizwa kufanyaje? Kukamilisha makarim al-akhlaq, kukamilisha akhlaqi njema. Sasa tunasoma Qur'ani kwa nia ya kurakibisha akhlaki zetu, sababu unapokuwa umekurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kutaamaliana na mwanadamu utakuwa wafikiria, je, muamala huu mtu kama alitaamaliana na mimi kwa muamala huu ningeridhia au singeridhia? Yani ukisoma Qur'ani kisawa sawa zake itakubadilisha akhlaki zako, kwa sababu wewe ukitaka kutaamaliana na watu wakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqulu linnasi husna. Mwenyezi Mungu hakusema waqul lilmu'minina wala waqul lilmuslimina, asema waqulu linnas, waambieni watu husna, maneno mazuri. Kwa maana hata yule kafiri yataka uzungumze na yeye maneno mazuri. Sisi tukiweza kuisoma Qur'ani kihivi, yani tukisome Qur'ani kwa mpangilio huu, mabadiliko lazima yatapatikana. Na tukibadilisha akhlaki zetu, ndio sisi tushafaulu. Sababu yale matatizo yetu, kila unapoenda, kila unalolifikiria kwamba ni tatizo, utaliona limefungamana na nini? Na akhlaq. Chukua mifano ya haraka haraka.
Katika mujtamai wetu kuna husuma zisizomalizika, kuna uchesi, watu wanagombana, ndugu moja kufa kutozikana, watu wanakatana. Ukienda kuangalia asili ya matatizo haya utaona ni tabia, ni tabia chafu tu. Yule amesema jambo, mwenzake akalitafsiri anavyotaka yeye, dhana mbaya hiyo, akalitafsiri vile anavyotaka yeye. Baada ya kulitafsiri anavyotaka yeye, akaenda akamzungumzia mwingine, ikazunguka ile habari mpaka ikamfikia mwenyewe. Yule akaanza kuchemka. Asli ni nini? Asli ni dhana mbaya, asli ni tafsiri zisiyofaa. Wewe wasema jambo, mtu ashalisema kwamba hili alolisema amekusudiwa fulani. Wewe unaosema sio kusudio lako, sio kusudio lako kabisa, lakini wenye kutafsiri wakatafsiri kwamba hii hapa haya amelengwa fulani. Sio tu kwamba amelengwa fulani ukafikiria katika ikakupita kwenye dhamira yako, ukaenda ukatia chumvi ukamwendea yule fulani ukamwambia, leo hukubakishwa shekhe, afadhali hukuwepo, manake kama ulikuweko kungekuwa mbalaa. Kwa nini? Fulani amesema kadha kadha kadha. Yule alitaja jina la yule mtu hakulitaja, ametaja wasifa au amekataza jambo lenye mwelekeo fulani. Yule akajipa yeye, akalitafsiri anavyotaka yeye, likaleta maafa. Ukienda katika mitaa yetu hii utakuta maafa ya akhlaq ndani ya majumba, baina watoto na wazazi wao, ndugu na ndugu zao, bal hata watoto na baba zao, familia zao, watu hawaelewani. Msunga wa matatizo haya yazunguka katika daira moja tu, akhlaq. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma wote kubaki katika hali mzuri ni kuwa na akhlaqi mzuri, na akhlaqi mzuri zikienda na umma ule utakwenda. Kwa hivyo sisi leo utaona yani shahna baina yetu sisi, bughdha, mimi fulani kufa kutozikana. Kwa nini shekhe? Kwa nini yafikie hapo? Sababu ya akhlaqi mbovu. Sasa tukisoma Qur'ani kuwa ni ilaji ya akhlaqi zetu, sababu safaul qalb ikipatikana, moyo ukiwa safi. Ndio yule bwana mmoja Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alosema, mukitaka kumwona mtu wa peponi mwangalieni yule anaingia. Siku tatu akaingia mtu mmoja huyo huyo. Kila Mtume akisema mkitaka kumwona mtu wa peponi angalieni yule anaingia. Kuna mmoja katika wale waliokuwa wasikia maneno yale ya Mtume akamfuata nyuma yule bwana, kutaka kwenda kumwangalia huyu afanya ibada aina gani na mimi niifanye, Mtume anitaje na mimi katika watu wa peponi. Akaenda akajitolea visababu, bwana mimi sina pahali nini, ni mgeni, ni abiri sabil. Taban kulikuwa hakuna mahoteli wakati huo, sio Madina hii leo ya ma 5 star. Yule akamwambia, kaa hapa zile siku zako tatu za ugeni, Ndio sharia iliyokupa siku tatu. Siku ya tatu le bwana akamwambia, bwana angalia, wala mimi sikukosa pahali pa kuishi wala nini. Mimi nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema, ukitaka kumwona mtu wa peponi tuangalie anaingia na siku tatu ukaingia wewe. Sa mimi nataka, nimekuja hapa sija kuona zaidi na qiyamul layl. Sote tunafanya qiyamul layl sasa hivi, afanyao ni katika auliyaullahi. Sasa hivi kwetu sisi anayesimama qiyamul layl katika mawali wa Mungu, lakini zama za masahaba qiyamul layl ilikuwa ni Madina yote. Ikifika saa 9 za usiku wasikia sauti kama nyuki vile, mvumo, unasikia mvumo katika Madina, kwa sababu watu wote, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, watu wote wako katika qiyamul layl. Yule bwana akakwambia, sijaona zaidi ya hivyo, sija kuona una amali. Ule bwana akamwambia, mimi silali hata usiku mmoja, hata usiku mmoja silali nikiwa nina shahna, nina bughdha mimi na Muislamu mwenzangu, hata siku moja. Akamwambia, umetushinda kwa hilo jambo ambalo wewe ndio umepewa bishara ya pepo ni hilo. Ni wangapi kati yetu sisi wakilala aweza akanyanyua mikono akasema, ya Rab, ikiwa kuna mtu amenikosea mimi nimemsamehe, na ya Rabbi, kwa sababu mimi nimewasamehe kila anayonikosea, zilainishe nyoyo za niliowakosea na wao wanisamehe. Ni wangapi? Ni wangapi wanaofunga huu mwezi wa Ramadhani na kuna mtu hasemi na yeye? Ni wangapi? Tunao humu msikitini. Leo kungekuwa kuna mashini ya kucheki, kungetoka fedheha hapa kuwa nyingi, maana kila anayeguswa angekuwa yatoa sauti. Maana ni wengi tupo hapa na twapishana na wenzetu hata salamu. Wengine wanaona kule kutosema na Muislamu mwenzake ndio kufuata suna sana. Yake yeye amefuata suna kiasi cha kuwa sheitani amemchezea mpaka amejiona kwamba yeye hakuna anayefuata suna isipokuwa yeye. Kwa hivyo kila anayemuona mbele yake yeye ni mubtadi, hamsalimii, aswali nyuma yake au aswali ubavuni, lakini akipishana na yeye kila mmoja kwa rengeti lake, yani ashindwa hata kutoa salamu kwa mwenzake. Sasa tusome Qur'ani kwa nia ya kurakibisha akhlaki zetu, na hili ni jambo ambalo lataka lipewe uzito wake. Hili jambo la akhlaq, asema mmoja katika wanazuoni wa Sham, Zainul Abidin, ameandika kitabu haswa akiita Azmatul Akhlaq, janga la akhlaq. Huyu ni mwanachuoni katika wanazuoni wa Sham. Niliwahi kukutana na yeye katika safari zangu, pita pita zangu, niliwahi kukutana na yeye mara moja. Sasa nikataka kwenda kumuona. Nilikwenda mji, nikaambiwa yeye yuko katika mji huo, nikataka kumuona. Wale wenyeji wangu wakanambia, huyu bwana kwa namna anavyoheshimu wakati wake, sisi tumemwambia saa 2 tutakuwa kwake. Kwa hivyo saa 2 yeye atafungua mlango, na ukiwa huko akiufunga hafungui tena. Kaambia tutakwenda saa 1:30, tuketi pale, tusimame pale mlangoni.
Saa 1:30 simame pale mlangoni, tuingoje hiyo saa 2 pale, badala ya saa 2 tupate sisi njiani. Saa 2 tupate pale mlangoni. Na naam, saa 2 kamili tuona mlango wafunguliwa. Sisi hatujabisha, hatujagota mlango kwamba tumefika. Ikifika saa 2 amekuja akafungua mlango. Akifungua mlango sisi tuko pale mlangoni, tutamwambia karibuni. Naam, sisi hatukuwaona masahaba wala hatukuona tabiina, lakini huyu bwana nilipokaa naye zile dakika chache niliona imani yangu inaongezeka, yale maneno yake anaozungumza na kima katika akhlaq. Ni mtu alikuwa na umri takriban wakati huo yaweza kuwa amefika miaka 60. Alikataa sisi tujitumike sisi wenyewe pale, sema na nyinyi ni wageni wangu na Mtume ametufundisha tuwakirimu wageni. Wewe fikirisha shekhe, kutumikwa na mtu ni alim na ana umri wa miaka 60, athari gani itaacha kwako wewe? Kubwa tu, huwezi kusahau athari hiyo. Lakini ni lipi? Ni kuonesha yeye alipoandika Azmatul Akhlaq, yeye mwenyewe kwanza amejipamba na zile akhlaqi mzuri, ndio akaja kuandika kitabu juu ya janga la akhlaqi katika ulimwengu wa Kiislamu. Yataka hili jambo tulipe uzito wake. Sisi sote tulioko hapa, hili jambo tulipe uzito wake, sababu matatizo yetu yapo yanafungamana na akhlaq. Sababu wewe na mtu mwingine hamwezi mkafahamu mambo kiuniform. Huwezi wewe kwamba mimi anavyofahamu fulani na mimi nitafahamu hivyo hivyo, huwezi. Sababu wewe Mwenyezi Mungu akakupa akili kiasi yako na mwingine Mwenyezi Mungu akampa akili kiasi chake. Sasa kwa nini utake kunilazimisha mimi nifahamu unavyofahamu wewe, na ule ufahamu wako uwe ndio sawa, ufahamu wa mwingine uwe ni makosa? Ni ile kukosekana ihtiram, hishma na adabu kukosekana katika mujtamai wetu. Waweza ukaingia pahali ukamwona mtoto hadithi asnan mdogo kabisa azungumza lugha za taali, lugha za kwamba kama yeye ndiye his everything, mpaka asema tumesema. Yani nani wewe mpaka kusema tumesema? Yani hata hasemi nimesema, sema tumesema. Wajua ukisema tumesema ni maana wewe ni authority, wewe ni marja katika sharia, mtu ambaye unategemewa katika masala ya sharia, ndio unaweza kufikia kusema hivyo. Sasa janga hili litaondoka sisi tukisoma Qur'ani kwa lengo la kujirakibisha tabia zetu. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi hangetaja kwamba katika risala yake aliyokuja nayo amekuja na risala kukamilisha risala ya akhlaqi, kama hili jambo lilikuwa halina uzito wake. Hili jambo lina uzito mkubwa sana. Leo mivurugano, mipasuko, michefuko, mikatano iliyoko katika mujtamai wa Kiislamu ni kwa sababu ya akhlaqi tu. Leo tutaweza kuhuisha akhlaqi njema, tutaweza kuishi kwa amani na kwa kuheshimiana na kila mmoja kukadir ufahamu wa mwenzake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ufahamu tofauti. Wewe siku zote wasoma Qur'ani, umeafikiria kama haya? Siku zote wewe wasoma Qur'ani, au usomi Qur'ani? Wasoma, hata kama utasoma qul huwa Allah wasoma, lakini umewahi siku moja ukakaa ukafikiria kwamba mimi kumbe naweza nikasoma Qur'ani Ikawa ndio sababu ya kufaulu kwangu kwa kupata hidaya, kupata ilmu kutoka katika watu walioghafilika wa mpaka mwisho. Sasa ni kuonesha kwamba binadamu kila mmoja ana nini? Ana uwezo wake wa kufahamu mambo. Kwa hivyo huu ni utangulizi wa darsa ambayo itafuatia. Maki sisi katika yale mambo matano, tilawa na hifdhi na faham na tadabbur na alamalu bih, sisi tuko kwenye kitengo cha nne cha tadabbur. Tutaangalia katika mfululizo wa hizi, kama zitakuwa ni siku tatu tena zitakao kuweko mbele yetu, ni Jumatatu tatu au ni Jumatatu nne, vile zitakavyokuja tutakuwa tukiangalia Qur'ani kwa mazingatio, kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, tuzingatie Qur'ani. Tutaangalia aya za Qur'ani na tutaiangalia tu sura ambayo sisi sote twaisoma kwa wingi, na hata sala yako haisihi pasina kuisoma sura hiyo. Tutaiangalia hii sura kama Mwenyezi Mungu ametuafikia kuweza kuimaliza biha wa neema. Ikiwa hatukuweza kuimaliza mpaka pale tutapoweza kufikia, tutakomea pale, lakini tutakuwa unwani yetu ni tadabbur al-Quran. Wale walioamini wakisomewa idha tuliyat alaihim ayatuna zadathum imana, wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu, kwanza wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa na hofu, na wakisomewa ayatuhu zadathum imana, wanazidi imani. Sasa wewe katika kipindi hiki, haya madakika, geji yako iangalie, imekuwa kiasi gani, imepanda juu kiasi gani, kwa kuoneshwa Qur'ani yaweza kufanya nini kwenye moyo wako. Ikiwa geji ya imani haikupanda hata kidogo, usitoke msikitini. Ukisema subhanaka Allahumma wa bihamdika, wewe baki kwenye msikiti. Ufanye nini? Uangalie nafsi yako. Lazima pana mapungufu kwenye nafsi yako, au uko hadhiri mwili wako, moyo uko pamoja na nana huko, wamsaidia kupika futari. Mwili uko hapa pamoja na sisi, lakini moyo wako hauko pamoja na sisi, uko usaidia kutengeza mahamri na chapati na viazi vya rojo na nini, au wafanya hisabu zako nyingine. Lakini kama umebaki vile tulivyokwenda mpaka kuhatimisha sasa hivi, ikiwa hakuna athari yoyote imepatikana katika nafsi yako na hukutia azima ya kujibadilisha wewe, basi taka ubaki kidogo uangalie nafsi yako, sababu nafsi ya mwanadamu inamwamrisha sana mabaya. Shetani ndiye aliyofungwa, nafsi yako unayo vile vile. So wengine husema mbona tumeambiwa Ramadhani shetani hufunga, na mbona wengine hufanya hivi? Aliyofungwa shetani, nafsi yako unayo, na nafsi yako si moja katika matatizo ulionayo. Kwa hivyo tujitie katika mizani, mizani ya kujipima kwamba sisi tukihudhuria kwenye majilisi yoyote ya ilmu twaondoka na nini? Tukihudhuria majalisi ya ilmu yoyote twaondoka na kitu gani? Tukifanya ibada yoyote mwisho wake twaondoka na nini? Yaani wewe hizi siku saba yataka ujiulize zimeleta athari gani kwako wewe. Kiwa hakuna athari yoyote unaohisi, ni kama zile siku za kawaida, una matatizo.
Zile ibada zote nyingine ambazo umezifanya ikawa hakuna athari ya mabadiliko katika nafsi yako, basi una matatizo. Lazima kuna matatizo kwenye nafsi yako. Kaa na nafsi yako faragha, umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akubadilishe, akupe hali iliyo bora, kwa sababu mwanadamu ni yule ambaye ajiandaa kila siku kuwa bora zaidi. Yaani jana yako na leo yako zikiwa sawa katika imani, uko katika hatari. Yatakana jana yako na leo yako hii leo iwe bora zaidi kushinda jana. Yaani jana vile ulivyokuwa na leo ziwe zisiwe sawa. Zikiwa sawa jana na leo kwako wewe, uko katika hatari. Sababu mwanadamu ni yule ambaye imani yake inaongezeka kila akifanya taa, imani yake inaongezeka. Na kuketi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu ni katika majalisi ya dhikri yanayofurahiwa na malaika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwateremsha malaika wakahudhuria majalisi dhikri. Sasa ikiwa wewe umekaa kwenye majalisi dhikri kisha hakuna athari iliyopatikana kwenye majilisi ile ulioondoka na ulipokaa mpaka kuondoka, ni kwamba wewe una matatizo. Lazima ujiangalie, ima hukuhudhuria kwa moyo wako au ni miongoni mwa wale watu walioko kwenye ghafla. Kwa hivyo tujifanyie hisabu nafsi zetu kabla hatujafanyiwa hisabu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tujifanyie hisabu nafsi zetu, kila lile tunalolifanya tujiulize swali, ni katika mardhati llah, lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni jambo ambalo halimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimannihi wa karamihi wa ihsani atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tatoa fursa ya swali moja au mawili, usije ukasema umekuja ukazungumza kisha ukaenda zako, lakini nataka swali liwe ndani ya mada niliyozungumza mimi. Kama hakuna ndani ya mada, ndio nitatoa ruhusa nje ya mada. Naam. Naam. Suala, ulikuwepo hapa tulipoanza darasa? Ulikuwepo nusu yake na nusu ka huko, kwa sababu tulitaja mambo mangapi? Matano. Tulitaja tilawa na hifdh na fahm na tadabbur na alamalu bih, mambo matano haya. Ikiwa wasoma hujui maana yake, utapata thawabu kwa kule kusoma tilawa. Ukihifadhi utakuwa umepata thawabu za kusoma na kule kuhifadhi. Ukisoma kwamba umeisoma tilawa na umehifadhi na umefahamu, utapata thawabu mara ngapi? Ukisoma ukaihifadhi na ukaifahamu na ukaizingatia, utapata thawabu mara ngapi? Ukaisoma ukaihifadhi na ukaifahamu na ukaizingatia na ukaitumia, utapata thawabu mara ngapi? Kwa hivyo hizi step tano zote zina thawabu. Lakini je, thawabu ya yule atakayesoma asiyejua maana yake na thawabu ya atakayesoma anayejua maana yake watakuwa sawa thawabu zao? La yastawun, hawawi sawa. Kwa hivyo wewe saa zote ataka utefute, vipi mimi nitafikia kilele cha thawabu hizi? Qur'ani iko kwa lugha ya Kiswahili, maana yake kwa lugha ya Kiswahili. Kila siku ukisema utasoma aya 10 tu, utamaliza Qur'ani yote kuijua maana yake kwa lugha ya Kiswahili. Soma kwa lugha ya Kiswahili maana yake.
Weka uradi wako kwamba unasoma ile hizbu yako, kama ni juzu 10, kama ni 20, kama kisha weka na aya moja uisome maana yake, utapata thawabu ya kule. Hata yule anayesoma Qur'ani, sitosema kama alivyosema ule msiu mmoja alikwenda huko ndani huko akakuta bwana mmoja huisoma Qur'ani, Allahul musta'an, yani huivunda, sikuisoma. Akamwambia wala mimi sikutetei. Ambia Qur'ani, ambia Qur'ani, wala mimi sikutetei. Alikwambia huyo huku ndani, alikueta huku ndani. Sasa yule pia anayesoma kwa kusoma kwa shida tata, anaajiri mara mbili. Kuna watu wamejifundisha Qur'ani kwa utuzimani. Kuna watu wamejifundisha kusoma Qur'ani kwa utuzimani. Sisi tumezungumza masala haya ya tilawatul Qur'ani, kisha kuna watu pale pale wakaja wakasema, Sheikh, lakini mimi sijui kusoma. Kaambia ni rahisi, nenda tafute mwalimu akusomeshe, utajua tu. Sasa hivi asoma vizuri na ameanza kusoma kwa utuzimani, na kuna kati ya wao wanaosoma lakini ana tabu katika kutamka, ana ajri ya tataa na ajri tilawa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma yake ni wasia, anampa malipo ya kule kusoma na malipo kule kutemka, kwa uzito wa kutemka, kwa sababu yeye amejifundisha kwa utuzimani. Sasa kutamka kule alhamdu mpaka anapoisema mara tatu, pengine arudie mpaka kusema alhamdu. Kwa hivyo anapata malipo ya kuisoma na malipo ya ule ugumu anaopata katika kusoma. Jameni, tuweni watu wa Qur'ani, tuweni ni watu wa Qur'ani, tushikamaneni na Qur'ani. Na tukisema kushikamana na Qur'ani, huwa tumesema pia tushikamaneni na maneno ya Mtume. Tusije mtu akasema, mbona wasema tushikamane na Qur'ani, je sunna? Ikitajwa Qur'ani automatic sunna inaingia. Kwa hivyo tushikamaneni na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kuzisoma, kuzihifadhi, kuzifahamu, kuzizingatia na kuzitumia. Hizi step tano hizi ziweke kwenye akili yako. Wataka kufaulu, basi chukua haya mambo matano katika maisha yako. Hata ukawa na shughuli gani, usikose kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu tilawatan. Hata ukawa na shughuli gani, hifadhi hata kwamba ni aya moja. Hata ukawa na shughuli gani, usikose kujua kutafuta maana ya Qur'ani hata kama ni aya moja kwa siku. Hata ukawa na shughuli gani, usiache kukaa ukazingatia yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyatumia katika maisha yako. Hii ndio njia peke yake ya mwana. Tena huu ni ufupisho. Wataka kufaulu, shikamana na haya mambo matano: tilawatul Qur'an, hifdhul Qur'an, fahmul Qur'an, tadabbur al-Qur'an, al-amalu bil Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata al abrar ya aziz ya ghaffar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Bismillah. Jazallah ala sheikhina khair aljaza. Mwenyezi Mungu amjaze khairi kwa mada aliyoishika Qur'ani, ambapo Qur'ani mikondo yake ni mingi sana. Kwa uanzilishi wa leo tutapata mengi tena mengi sana kutoka kwake insha Allahu taala. Sisi tuelewa ya kwamba kitabu kitukufu cha Qur'ani Ni uongofu. Mwenye kutaka uongofu kwa isiyokuwa Qur'ani haongoki. Kitabu kitukufu cha Qur'ani ni kitabu cha ufanifu. Mwenye kutaka mafanikio kwa isiyokuwa Qur'ani hafanikiwi. Kitabu kitukufu cha Qur'ani ni kitabu cha kumfungulia mtu ruzuku akapata wasana nafasi. Yoyote mwenye kushikamana nacho ruzuku yake itasahilika na dhiki zitamuondokea, na mwenye kukiepuka na kukipuza basi siku zote atawekwa kwenye dhiki za maisha. Kitabu kitukufu cha Qur'ani ni kitabu cha athari, kilimuathiri mu'min na kilimuathiri asiyekuwa mu'min, kilimuathiri Muislamu na kiliathiri kwa wasiokuwa Waislamu. Qur'ani hii iliathiri majini, tena iliwaathiri majini si kwa wao majini kuisoma, ni kwa majini kuisikia imesomwa. Wakatoka inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi, wakaiamini moja kwa moja. Angalia Suratul Jin inaanza kwa inna sami'na, au sivyo? Inna sami'na qur'anan ajaba, ni majini. Walipoisikia Qur'ani ya ajabu moja kwa moja Qur'an anasema faamanna bi, inawatolea hikaya majini. Tulipoisikia Qur'ani ya ajabu tuliamini, faamanna bihi. Angalia kinyume na mwanadamu, si tumeambiwa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo ukiisoma Qur'ani uko kwenye ibada, ukiisikiza Qur'ani uko kwenye ibada. Sasa jukumu limepewa athaqalaini, sisi na majini, au sivyo? Katika hiyo ibada. Hai, sasa angalia katika ibada ya kuisikia Qur'ani, majini walipoisikia Qur'ani walisema inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi. Tapo la kwanza hilo walopewa jukumu la ibada, wama khalaqtul jinna wal insa. Binadamu walipoisikia Qur'ani waliwaambia wenzao la tasma'u bihadha alquran. Kule walisema inna sami'na, wanadamu wakasema la tasma'u bihadha alquran walghaw fihi, musisikilize kamwe hii Qur'an. Ama ikiwa nkuisikiliza fanyeni upuzi ili mupate kushinda. Kushinda nini? Mkifanya upuzi kwenye mtu kusoma Qur'ani hatimaye atafunga mswahafu, au sivyo? Takupa mfano tu, usoma Qur'ani we, kuna watu wamezoea kusoma Qur'ani, mara kungie watu hapo hapo unaposoma Qur'ani kwenye msikiti wataka kufunga nikaha, na nikaha siku hizi haifani mpaka kwa maulidi, nao soma Qur'ani. Kupigwe matari nao soma Qur'ani. Ni laghu ama si laghu? Utaufunga mswahafu, ufunge mswahafu, utaufunga mswahafu, utaweza kusoma. Lakini hapa tunataka tuchukue wazo ya kwamba wale ambao tumepawa majukumu nao ya ibada, wao waliisikia na kuiamini moja kwa moja. Sisi tulihimizana tusiisikie kabisa. Kitabu hichi ni kitabu cha athari, huathiri kwa shifaa maanawiyan wa hisiyan, kimaana na kihisia. Kimaana Qur'ani ukiisoma ikikuathiri wewe mwizi utaata wizi, kwa sababu pia wako wizi ambao kwamba kwa Qur'ani wanaijua, au si wanaweza kusoma Qur'ani. Sasa ikimuathiri itantibu. Ukisoma Qur'ani wewe ni mnafiki, mtu wa fitna, utaata unafiki na utaata fitna. Ukisoma Qur'ani wewe ni asi, utaata uasi. Zote hizo ni katika athari za Qur'ani. Kina Umar bin al-Khattab waliathirika, wametoka kwenda kuua wakarudi na imani kamili. Ni athari ya Qur'ani. Tumefahamiana? Sasa ndipo ikawa ina mafungamano makubwa Qur'ani na saumu. Saumu ya mwezi mtukufu Wa Ramadhani na Qur'ani ina mafungamano. Mafungamano yake ni kwa kuwa Qur'ani yenyewe iliteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikateremshwa kwenye usiku wenye cheo, ikateremshwa kwenye usiku wenye baraka. Sasa ikawa watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hushikamana na kuisoma Qur'ani zaidi, sio kwamba walikuwa wakiacha yote. Nafikiri hapa tuliwahi kuzungumza. Usifikiri kwamba kuwa tukisema watukufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiacha yote wakishika Qur'ani, usio na umafumi wako wa makosa ukasema basi walikuwa vacho hawana cha swala, hawana cha suna, hawana chochote, walikuwa wasoma Qur'ani tu. Ni kwa kuwa Qur'ani walikuwa wakiizidisha sana, wakisoma sana. Na lau utajipangia kama alivyosema al-akh, ukijipangia Qur'ani unaweza kweli ukafanya khitma nyingi sana. Sasa mtu kufanya khitma kwa siku tatu mfano, na kulikuweko wenye kufanya khitma Qur'ani kwa siku tatu. Sasa una anavyojipangia katika kula kuisoma. Mimi naona khitma tatu, yani siku tatu ufanye khitma moja, ni kujibidisha kwa siku moja usome juzu 10, na siku moja kusoma juzu 10 echi mtiririko mmoja, pia kutapatikana uwajizi pengine, au sivyo? Mara usindia sindia uiate, lakini ukasema tu fajiri tapiga juzu 2, dhuhuri tapiga juzu 2, asri tapiga juzu 2, maghrib tapiga juzu 2, isha tapiga juzu 2. Juzu ngapi? Siku ya kwanza Ramadhani, siku ya pili vipindi vitano hivyo hivyo, siku ya tatu hiyo umehitimu, ukianza tena umehitimu, ukianza tena umehitimu, ukishtuka umefanya khitma 7 ama zaidi ya hapo. Mafahamu? Kwa hivyo ni kila kitu kujipangia. Na kuna watu Sheikh kihivyo hivyo, mwaka jana kuna watu ambao nawajua kwamba kwa hushindana wao katika masala yake khitma nyingi, khitma nyingi. Bas sasa ule anayeshindana na mwenzake, tumefika kumi la mwisho kama mwezi 27 hivi, kaambia sasa una ngapi? Akanambia una 9, una khitma 9 mwezi 27. Mpinzani wake ana khitma 21. Tumefahamiana sana. Sasa kila kitu kujipangia. Ala kulli hal, ni mwezi wa mashindano, hususan kwenye kukisoma kitabu kitakatifu. Na kitabu kitakatifu hiki ni kitabu kizito sana chenye athari, na watu hushindana. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mwenyezi Mungu amjaze shekhe wetu, mzee wetu, murabbi wetu khairal jaza, na bado siku zake ziko kwenye kila siku ya Jumatatu insha Allahu taala. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutakuwa na Sheikh Yusuf Abdi. Ikitoka salamu tu atapanda kwenye meza kwisha. Kila mmoja inshamkurubisha na tuliwakurubisha kichambo. Hii ni heshima tu ya kuheshimu kama mashekhe wetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.